Kutoka taifa la Kenya na fululizo hadi katika taifa la Marekani na mpata aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kuishambulia serikali ya Kenya Kwanza kuhusu fedha za kuwawezesha kina mama na vijana, akisema fedha hizo zimeporwa katika wizara ya elimu. Akizungumza akiwa mjini Kansas, Marekani, Gachagua amesema Rais Ruto anamtumia naibu wake Profesa Kithure Kindiki kuwahonga Wakenya kwa kuwa serikali yake imepoteza umaarufu miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu. Wakati huo huo, Gachagua ameunga mkono hatua ya maseneta wa Marekani kuchunguza utawala wa Rais Ruto baada ya kuhusishwa na mauaji ya waandamanaji wakati wa maandamano ya hivi karibuni. Mwanahabari wetu Isaac Musyoka anaarifu.
Hafla kuwapiga jeki kina mama na vijana nchini zinazoendelezwa na serikali ya Kenya Kwanza zinapoendelea kupokea upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya Wakenya.
Iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu na nyinyi vikundi mnatoa yenu, tuwaongezee stock?
Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amebaini kuwa fedha zinazotumiwa na serikali ya Kenya Kwanza katika hafla hizo za kuinua kina mama na vijana nchini zimeporwa katika wizara mbalimbali kama vile elimu, ikiwa sababu kuu ya kufeli katika sekta ya elimu.
That is daylight bribery of voters using stolen public funds. These are funds that were meant for education, free primary education and free secondary education. This money William Ruto has diverted money meant for education through the National Intelligence Service, ostensibly to deal with regional security.
Akizungumza akiwa mjini Kansas, Marekani, ambako anaendelea ziara yake, Gachagua amebaini kuwa Rais Ruto anamfadhili naibu wake Profesa Kithure Kindiki na fedha hizo ili kuhonga Wakenya kwa kuwa serikali yake imepoteza umaarufu zaidi miongoni mwa Wakenya miaka 2 kabla uchaguzi mkuu.
This money is withdrawn in cash every Friday and given to Kindiki to go around the country bribing voters and cheating them. That is empowerment. William Ruto promised real empowerment when he became president. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in parliament where these programs are well explained and included in the budget so that there is an organized way of doing empowerment. Today, how do you explain where is the deputy president getting this money from? His salary is known.
Gachagua aidha anamlaumu Rais Ruto kwa kutumia taasisi za serikali kuwakandamiza na kuwadhulumu wote wanaopinga utawala wake, hali ambayo inatishia demokrasia ya taifa.
William Ruto deceived all of us and we believed him that he will never use the criminal justice system to deal with those opposed to him. That is exactly what is happening today. The Kenya Revenue Authority has been weaponized. All those who disagree with William Ruto are being harassed by the Kenya Revenue Authority. All those who don't agree with William Ruto are being persecuted by the DCI, by the National Security Intelligence Service. All those who have issues with what is happening in Kenya are being persecuted day and night.
Na kutokana na madai kuwa yeye ndiye mkabila mkuu nchini, kinara wa chama cha DCP amesema kuwa ni njama ya Rais Ruto na wandani wake kumpaka tope ili kuharibu uhusiano wake na Wakenya kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
That is a narrative by William Ruto to try to demonize me before the people of Kenya and to suppress truth. William Ruto has nothing against me. And the only remaining strategy is to label me a tribalist, to try to demean me before the people of Kenya. Fortunately, it's only William Ruto, his sycophants, and bloggers paid by government who call me a tribalist.
Gachagua pia amekana kuwepo kwa msukosuko miongoni mwa viongozi wa upinzani, akisema kuwa atakayechaguliwa kupeperusha bendera ya upinzani ataungwa mkono na viongozi wengine. Isaac Musyoka, Undugu TV.